Bodaboda, nashukuru wamejibu wenyewe. Kuna mtu amesema ni kazi ya laana. Mimi nasema yeye ndo alaaniwe. Kwa sababu asilimia kubwa, mimi juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti mgeni rasmi, na kwenda airport nimechelewa. Niko na begi langu. Nikafika pale fire, kabla ya fire, nikakuta foleni haiendi. Nilishuka kwenye gari, nikaingia kwenye bodaboda, akanifikisha salama salimini airport, na wala kifua hakijaniuma mpaka sasa. Ni usafiri ulioniokoa, nikawahi ndege yangu, ndio maana nazungumza hapa. Sasa anatoka mtu huko Canada, sijui kana maharage gani. Liko lingine niruhusu niliseme. Kuna mtu juzi kwenye hotuba amezungumza swala la uchumi wa Singapore, alafu akalinganisha na Tanzania. Singapore imepata miaka 60. Nikamwambia sikilizeni, huyu jamaa huyu sijui kafanya nini. Singapore ina watu milioni 6, ni kama Dar es Salaam. Hivi jamani, Dar es Salaam ingekuwa ni nchi pekee, saizi singekuwa ni zaidi mara tatu ya Singapore. Ni kwa sababu uchumi wa Dar es Salaam ndio unaolisha mikoa mingine. Na niendane na hilo mwenyekiti, la majimbo. Hii ya kutaka kugawa majimbo ni kutugeuza ukabila. Wasimrubuni mama yetu, hakuna cha majimbo. Majimbo ni kurudisha ukabila. Majimbo ni kuhakikisha kwamba walioko kwanza, imetoka ni dhana hii imetoka kule kaskazini, walishajimilikisha kule, sasa wanaona majimbo ili wengine wasifaidi maendeleo wengine, tugawanye majimbo. Na ukisoma na muwaulize, tupeni budget ya majimbo yenu. Majimbo, mimi nimepata bahati, nimechungulia walichokiandika. Yale majimbo yana wizara zote kama wizara za serikali. Yaani unakuwa mkuu wa jimbo afu na mawizara. Kwa hiyo maana yake wanaunda serikali 8 ndani ya nchi moja. Haiwezekani. Msisite kuambia ukweli, swala la majimbo hatulitaki. Mkuu wa mkoa huyu ameteuliwa na rais, anapendwa na rais, anatunza siri za rais. Kwa hiyo rais akitaka kuleta hela huku anaambia mkuu wa mkoa hapo vipi? Kwa hiyo kwa vyovyote vile meya na mkuu wa mkoa wanatosha kuongoza. Mnataka kutuletea majimbo ya nini? CCM oye! Ninayo mengi lakini nimeona niaguse haya machache. Naomba wana CCM msimame kindakindaki. Na uzuri kuna wasomi huko. Wasomi wajibuni. Wanapotaka kutaja kitu waambie tupe takwimu. Tunataka majimbo, tupe budget ya majimbo. Itakosti kiasi gani na budget ya taifa ina kosti kiasi gani? Wasituletee kutafuta majukwaa. Tumewafungulia waseme, sasa wanaanza kusema ovyo, tutawanyamazisha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.